أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل علينا كتابه الكريم وطلب منا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من تلاه وفسره ووضحه، وعلى آله وأصحابه الذين ساروا على نهجه وداموا على دستوره. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله سبحانه وتعالى: والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، كتاب الله عليكم. الآية. Leo tunaanza aya ya 24. Jana tulisoma aya 23, ilizungumzia wanawake waliokuwa haramu kuwaoa. Tumewaeleza kwa ufafanuzi kabisa jana. Na hii aya ya 24 ya Suratu Nisa inaendelea kutaja wanawake waliokuwa haramu kuwaoa. Hawakuishia aya ya jana, eh?
Na hii ya 24 nayo inaendelea kutaja wanawake ambao kwamba ni haramu kuwaoa. Ndo Allah anasema walmuhsanatu minan nisa. Maana yake nini? Wa hurrimat alaykumul muhsanatu ay dhawatul azwaj minan nisa, mmeharamishiwa nyinyi kuwaoa wanawake wenye waume, wanawake wenye waume. Kwa hivyo walmuhsanatu minan nisai, na wanawake wenye waume, kwa maana mmeharamishiwa. Ndio shekhe anasema hapa wa hurrimat, kama kwamba iwao inaunga kule kule katika hurrimat alaikum ummahatu. Wa hurrimat alaikumul muhsanatu, mmeharamishiwa nyinyi wanawake wenye waume. Muhsanati ay dhawatul azwaj, wenye waume, minan nisai, katika wanawake. Mmeharamishiwa nini? Antankihuhunna, mmeharamishiwa kuwaoa hao wanawake wenye waume, kabla mufaraqati azwajihinna, kabla ya kuachana na waume zao, haraira, wanawake wenyewe waliokuwa waungwana, muslimati, wanawake Waislamu, kunna, walikuwa au la au hapana. Kwa hivyo aya yaonesha kwamba katika jumla ya wanawake ambao haramu kuwaoa ni kumuoa mwanamke ambaye ana mumewe, ndio muhsanatu hapo, ana mumewe. Sasa mwanamke ikiwa ameolewa wakati na yeye ana mume, ndoa hiyo ni haramu, ndoa hiyo ni batili, kwa sababu unakuwa mtu anakuwa ameoa mke wa mtu. Na hiyo inaweza ikatokea labda mwanamke ameachwa talaka moja au mbili, kabla haijamalizika eda akatokea mtu akamuoa. Huyo ameoa mke wa mtu kwa sababu eda haijeshi. Kwa hivyo hiyo ndoa ya pili ambayo amemuoa mtu ndani ya eda inakuwa ni batil. Illa ma malakat aymanukum, isipokuwa wale iliyomiliki mikono yenu ya kuume, isipokuwa wale iliyomiliki mikono yenu ya kuume, mikono yenu ya kulia. Ni nani? Wajakazi hao. Maana yake nini? Minal ima, miongoni mwa wajakazi. Bisabi alaikum wat'uhunna wa in kana lahunna azwaj fi dari lharbi ba'da alistibra. Wanasema hao wanawake ambao kwamba iliyowamiliki mikono yenu ya kiume, manake wajakazi wale waliotekwa, hao mnaweza mkawaingilia hata kama walikuwa na waume katika fi dari lharb, katika mji wa vita ambao sio mji wa Kiislamu, mkawateka baada ya vita, basi hao hakuna ubaya tena. Baada ya kumalizika ile haidhi yake akawa ametakasika, hii ndio baada al-istibra. Kwa hivyo huyu mwanamke ametekwa na Waislamu baada ya vita vya jihadi, anageuka huyu ni mjakazi. Sasa yule alomteka ndio mjakazi wake huyu, sheria inaruhusu huyu kumuingilia hata kama alikuwa na mume huko katika Darul Harb, nyumba ya makafiri, mji wa makafiri.
kwa sababu huu ni mjakazi wake. Lakini muungwana huwezi ukamuingilia au kumuoa wakati ana mumewe. Ndio masala yanayoelezwa hapo, sijui kama yameeleweka. Kitaba Allahi alaikum, hii ndiyo sharia ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa juu yenu, iliyokuwa kwenu. Anasema nusiba ala almasdari, neno hilo kitaba Allahi limenasibishwa juu ya masdari, ay kataba dhalika kitaba, ya mambo ya nahwu hayo Ndio kitaba Allahi alaikum, kwamba hiyo ndio sharia ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa juu yenu. Hadha fardhullahi alaikum, ndio maanake hii ni sharia, huu ni wajibu wa Mwenyezi Mungu uliokuwa juu yenu. Kataba Allahu alaikum tahrima nikahi haula, yani amewajibisha Mwenyezi Mungu uharamu wa kuwaoa hao waliotajwa wote huko nyuma, kuanzia ile ya aya ya 23, wale waliotajwa wote na hawa wana huyu wa leo au hawa wa leo. Hiyo ni sharia ya Mwenyezi Mungu, kuwaoa hao ni haramu. Wa ahalla lakum ma waraa dhalik, hapo pana visomo viwili, na ukiona shekhe ameanza kisomo fulani ndicho yeye alichokikhtari hicho, lakini visomo viwili. Kuna wa ahalla lakum ma waraa dhalika bilbinai lilfa'il, ndio wa ahalla lakum, na vile vile inasoma wa uhilla lakum ma waraa dhalikum. Ukisoma kisomo cha kwanza wa ahalla lakum, hiyo inakuwa bilbinai lilfa'il, yani na amehalalisha kwenu nyinyi. Fa'il ni Mwenyezi Mungu, asili yake wa ahalla Allahu lakum, wa ahalla lakum, na amehalalisha Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi ma waraa dhalikum, wasiokuwa hao, yani siwa ma hurrima alaikum minan nisa, wamehalalishwa wasiokuwa hao walioharamishwa kwenu katika wanawake. Au inasomwa wa uhilla lakum. Ukisoma wa uhilla lakum bilbinai bilmaf'ul, wa uhilla lakum, na wamehalalishwa kwenu. Angalia tafsiri inavyobadilika. Wa uhilla lakum, na wamehalalishwa kwenu nyinyi, ma waraa dhalikum, yani wasiokuwa hao walioharamishwa, ai siwa ma hurrima alaikum minan nisa, sio wale walioharamishwa juu yenu miongoni mwa wanawake. Kwa hivyo maana yake nini? Wametajwa wote walioharamishwa. Sasa wale ambao hawakutajwa ni halali kuwaoa, ndio wa uhilla lakum ma waraa dhalik. Wale wasiotajwa katika aya hizo ni halali kuwaoa. Kwa mfano, ametajwa, hakutajwa mtoto wa mama mdogo mzaliwa na mama mzazi, huyo unaoa tu. Hakutajwa hapa mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa, hakutajwa, unaoa tu. Baba mdogo gani anayesemwa hapa? Kwa sababu pale kuna wabanatul akhi wa banatul ukht. Baba mdogo hapa, baba mdogo wa hapa asiyekuwa baba mmoja mama mmoja na baba mzazi. Hii wa banatu Al-akh. Kule kuna wabanatul akh na mabinti wa ndugu, ndugu wa kiume mzaliwa na baba. Alafu kuna wabanatul ukhti na mabinti wa kina dada. Kwa hivyo hapo dada binamu, mtoto wa mjomba. Kwa hivyo anasema antabtaghu bi amwalikum, yani mmehalalishiwa wasiokuwa hao muwatafute kwa mali zenu. Tatlubu nisaa bi amwalikum, muwatafute kwa mali zenu hao wa kuwaoa, ndio bisadaqin au thamani, kwa mahari au thamani. Tena muhsini, kwa kuwaoa muwatafute muhsinina, yani mutazawijin, kwa kuwaoa. Ghaira musafihina, si kwa kuzini nao, pasi na kuzini. Yani hao waliohalalishwa muwatafute kwa mali zenu, tena muhsinina, mutazawijin. Neno ihsan lina maana nyingi, kwa hapa lina maana mutazawijin. Kule tulivyoanza walmuhsanatu lina maana ya wanawake wenye waume zao. Kwa hivyo neno hili linabadilika kufuatana na hali ilivyo. Muwatafute kwa mali zenu bisadaqin au thamanin mutazawijin, hali ya kuwaoa, ghaira musafihina, bimaana zani, pasi na kuzini. Kwa hivyo hii hapo mna watu wanatakiwa watafute hao kwa kuwapa mahari. Na neno hili musafihina linatokana na neno asafhu. Asafhu manake ni asabu, kumimina, kama vile maji kumimina ndio asafu. Na imeitwa safhu kwa sababu yule mzinifu lengo lake ni kumwaga tu manii yake na kumaliza matamanio yake, ndio ikaitwa safu. Famastamta'tum bihi minhunna, basi wale munaowaoa miongoni mwao, ndio maana ya neno famastamta'tum bihi minhunna, basi wale mnaowaoa miongoni mwao hao wanawake hao. Na hiyo hapo imewekwa tamatta'tum, ime kosa la uandishi hapo, tamatta'tum bihi minhunna, mnaostarehe nao kwa kuwaona, kwa kuwaoa. Ndio maana akasema mimman tazawwadtum, katika wale mnaowaoa, bilwat, kwa kule kuwaingilia. Basi faatuhunna ujurahunna, Basi wale mnaowaoa miongoni mwao wapeni mahari yao, ndio ujurahunna. Faatuhunna ujurahunna muhurahunna alladhi faradtum lahun, mahari yao ambayo hii faradtum au furidtum lahunna, ile mliofaradhishwa kwao, mahari ambayo kwamba mmekubaliana, nimekuozesha kwa mahari ya shilingi milioni 1, na wewe ukakubali, nimekubali kumuoa. Basi hiyo mahari ambayo mmekubaliana utoe hiyo mahari hiyo faridhatan, yani faridhatan faradaha Allahu alaikum, ni wajibu kutoa hiyo mali, hiyo mahari. Na wajibu wenyewe Ameuwajibisha Mwenyezi Mungu juu yenu nyie. Ukirejea mwanzo kule, Mwenyezi Mungu anasema wa atun nisaa saduqatihinna nihla, ndo wajibu, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni kipawa hicho wamepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anayepewa mahari ni mwanamke. Kuna baadhi ya nchi sasa hivi mwanamke ndo anayetoa mahari kumpa mwanamume. Wao wamefanya kinyume, anayepewa mahari ni mwanamke. Je, ikiwa mwanamke amempenda huyu mwanamume, anasema bwana, mimi nataka unioe. Mwanamume anasema sawa, mimi nimekupenda sana, lakini sasa mimi sina uwezo, hiyo mahari yenyewe mimi sina uwezo. Sasa mimi nitakupa mahari, mimi nitakupa mahari ya kuniolea unioe. Hiyo hakuna ubaya. Tunazungumzia wale walioweka wajibu kwamba lazima mwanamke yeye ndo atoe mahari kwa mwanamume, hakuna. Lakini huyu kwa upendo wake anasema usipate tabu, mimi tajiri bwana, nitakupa mahari, utakwenda kutoa, utanioa, hakuna ubaya. Kwa hivyo hapo bado swala la mahari linasisitizwa kuonekana kwamba ni muhimu. Allah anasema wala junaha alaikum, wala hapana lawama juu yenu. Ndio junaha, hapana lawama juu yenu, hapana ubaya juu yenu, hapana dhambi juu yenu. Yote na maana la junaha alaikum, si vibaya, hakuna ubaya juu yenu. Wala junaha alaikum, wala hapana lawama juu yenu, au hapana vibaya juu yenu. Fima taradaitum, katika kile mlichoridhiana, mlichokubaliana, au katika mtakachokubaliana, mtakachoridhiana. Fima taradaitum, hapana lawama juu yenu kwa mtakachoridhiana. Mtakachoridhiana antum wa hunna, nyinyi wanamume na wao. Bihi, kwa hicho mtakachoridhiana. Kuridhiana kwenyewe nini? Min ba'di alfaridha, baada ya kutimiza wajibu. Baada ya kutimiza wajibu. Kivipi hapo? Kinachoelezwa hapa kwamba huyu mwanamke amesema mahari yake milioni 1, we bwana ukatoa. Kule kutoa hiyo milioni 1 ndio umetimiza wajibu. Sasa hakuna vibaya kinachozungumzwa hapa, huyu mwanamke akakusamehe kwa ridhaa yake, mkaridhiana katika hiyo milioni 1, wewe ni 500,000, 500,000 na kusamehe. Ndio hii baada, lakini mmekusharidhiana. Ndio hapa akasema min hattiha au ba'dhiha au ziyadati alaiha, mambo matatu yote, kutokana na kupunguza kabisa, kapunguza kabisa, au baadhi yake hiyo mahari akapunguza, au kuongeza. Akasema bwana, hiyo milioni 1 ndogo, niongeze na 500,000. Mkaridhiana hivyo, basi utamwongezea tu. Au yeye mwenyewe akaridhika, milioni 1 hiyo naona ni nyingi sana, basi wewe nige 500,000, 500,000 nimekupa. Ndio kinachozungumziwa hapa na aya kama hii, ndio ile kule fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria. Tumesoma nayo inafanana na hii, wakiridhia kwa nafsi zao wenyewe basi kuleni Kwa hivyo hii ipo kuomba kheri. Maana yake watu wanapokwenda kuoa wanamtafuta mshenga yule mtu mjanja mjanja wa maneno. Tumekuja kuchochea ule moto tuliouwasha, pana moto hapo. Ni viswahili vya kiujanja ujanja tu. Kuni tumekuja nazo. Wewe nadhania kuni za kupikia mchele, hela mara nyingi zinaitwa kuni. Pesa zinaitwa kuni. Tumekuja bwana. Yaani hapo kinachotamba lugha tu ya Kiswahili hapo. Haya, karibuni. Tumekurubia bwana. Haya, mnasemaje bwana? Tumekuja kuchochea ule moto tuliouwasha. Haya, karibuni tuone kama mnachochea. Anatoa mzigo bwana, milioni 1. Sasa tunaomba akheri. Yaani kosa linalofanyika au anaomba akheri sio na wahusika. Anayehusika ni mke. Lakini mshenga hapa tunaomba bwana milioni 1 nyingi hiyo. Sasa ilikuwa nyinyi mwende kwa binti mwambie bwana wanasema milioni 1 nyingi, tufanyeje? Wapunguzieni 200,000. Lakini nyewe wenyewe kwa wenyewe tu, yeye hana habari, yeye anajua milioni 1 atapata, nyinyi hapa mnapunguziana. Hamna kitu kama hicho. Mumtake ruhusa yeye, kwa sababu ndio anayekwenda huko. Hii mambo ya kuweka mshenga ni mambo ya ni tamaduni tu za watu, lakini hakuna ubaya. Hakuna ubaya, ni tamaduni za watu, sio tamaduni mbaya, kwa sababu wanataka kuunga udugu kati ya watu wawili. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mjuzi bi khalqihi, kwa viumbe vyake, kwa viumbe vyake. Lugha adhimu ya Kiswahili hiyo. Lakini utamkuta mtu anasema aliman, hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu ni mjuzi bi khalqihi, kwa viumbe wake. Sawa, umeeleweka, lakini Kiswahili sio hivyo. Viumbe vyake, kila ikiwaanza na vi katika sarufi na wingi unakuja na vya, viumbe vyake, vitabu vyake. Huwezi ukasema vitabu zake au vitabu wake, sio watu hao. Visu vyake, unaona inakuja sarufi na za namna hiyo. Lakini unaona viumbe wake, viumbe ni wengi, wake mmoja, inakuwaje? Kiumbe wake, viumbe vyake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa viumbe vyake, tena hakiman fima dabbarahu lahu, katika yale anayowapangilia, anayepangilia wapangilia wao. Mipangilio yote anapanga Mwenyezi Mungu. Sasa Mungu ndivyo alivyopanga kwamba wanaopewa mahari ni wanawake, wanaoolewa ni wanawake, akipunguza kitu yeye mwenyewe mwanamke. Hiyo ni aya ya 24. Aya 25, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman lam yastati' minkum tawla, na asiyeweza miongoni mwenu nyinyi kupata mali ya kuolea, ndio taula, ai ghina, ni kule kujitosheleza, yani kupata mali ya kuolea. Anataka kuoa lakini hana mali. Sharia inatuambiaje? Waman lam yastati' minkum, na asiyeweza miongoni mwenu nyinyi taulan, kupata mali ya kuolea, hakuwa ni mwenye ukunjufu na uwezo wa kuoa. Ndio hii taulan, kupata mali An yankiha almuhsanat, ya kuolea wanawake almu'minati, waumini. Bi an yankiha almuhsanati alharair. Unaona muhsanati hapa imekuja wanawake waungwana. Waman lam yastati minkum, na asiyeweza miongoni mwenu nyinyi, taulan an yankiha almuhsanat, mali ya kuolea wanawake waungwana. Imekuja mara tatu neno muhsanati hapo, wanawake waungwana hapo. Kule ya kwanza walmuhsanat, wanawake walioolewa. Kwa hivyo inategemea kama nilivyoeleza. Huwa jariyun ala alghalibi fala mafhuma la ayuha almu'minat, yani wanawake waungwana waumini, na hiyo imepita juu ya ada kwamba wanakuwa waumini, haina mafuhumu yake ukasema wasiokuwa waumini. Hana mali, hana uwezo wa kuoa, kuwaoa waungwana. Sheria inasemaje? Famimma malakat aymanukum, basi aoe wale iliyowamiliki mikono yenu. Min fatayatikumul mu'minat, miongoni mwa vijakazi vyenu waumini. Ndio fatayatikum, miongoni mwa vijakazi wenu waumini. Faktafu bidhahirihi, basi watosheke kwa dhahiri yao tu hao wajakazi. Wakilu saraira ilaihi, nategemezesheni hiyo siri kwake yeye Mwenyezi Mungu. Fa innahu alalimu bitafsiliha, yeye Mwenyezi Mungu ndio mjuzi mwenye kujua upambanuzi wake. Wa rubba amatin tafaddala alhurra fihi, huenda mjakazi akamzidi kwa ubora muungwana. Wa hadha taanisu binikahi lima, na hii ni kiliwazo cha kuwaoa hao wajakazi. Wallahu, Mwenyezi Mungu, a'lamu biimanikum, anajua imani zenu. Ba'dukum min ba'dhin, yani nyinyi kwa nyinyi, ay antum wa hunna, nyinyi na hao vijakazi, sawaun fi dini fala tastankifu min nikahihinna, yani nyinyi wanamume na hao vijakazi ni sawasawa katika dini, basi msijizuie katika kuwaoa wao. Anachoangalia Mwenyezi Mungu imani. Huenda huyu mjakazi akawa na imani kubwa kulikoni muungwana, mwanamke muungwana. Kwa hivyo hii Mwenyezi Mungu anawaliwaza wale wasiokuwa na chochote. Kwa hivyo hii hapa inaonesha kwamba mtu kama hana uwezo wa kuoa, kumuoa mwanamke muungwana, na sasa hivi watu wote ni waungwana, lakini tuchukulie kuna mahala kuna wajakazi, basi oa mjakazi kwa sababu mahari yake ni ndogo kuliko muungwana, kama hana mtu uwezo wa kuoa mwanamke muungwana. Fankihuhunna biidhni ahlihinna, yani mawalihinna, basi waoeni hao wajakazi hao kwa idhini ya mabwana zao, yule anayemmiliki mjakazi. Kuna swali, ni nani wakati unamuoa huyu mjakazi anayepokea mahari? Manake mjakazi si ana babake na baba si ndo walii. Sasa nani anapokea mahari? Kwa sababu yeye ni mjakazi wa mtu. Yara kathiru min alulama anna alladhi yastalimu almahra huwa as-sayyidu almaliku lilamati fahuwa alladhi abahaha lizawaj fawajaba an yakuna huwa almustahiq litaslimi almahr.
Au litasallumi alma wa lianna alabda wama malakat yadahu lisayidi. Ndo maelezo yanasema atakayepokea mahari ikiwa anayoolewa ni mjakazi, wanawazuoni wengi wanaona kuwa ni yule bosi wa mjakazi, sayyid, sio baba mzazi wa mjakazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndio anayehalalisha huyu mume kumuoa huyo mjakazi, kwa hivyo itabidi yeye ndo apokee hiyo hela. Kwa hivyo ndo wanaeleza hivyo. Lakini mbona aya inasema waatu, wapeni mahari yao, waatu sadukatihinna nihla, wapeni mahari yao. Imami Maliki anachukua aya hiyo, anasema dhahiri apewe mwenyewe huyo mjakazi, kwa sababu yeye ndo mwenye haki wa hiyo mahari kuliko bwana wake. Kwa hivyo kuna ikhtilafu hizo za wanawazuoni. Fankihu hunna biidhni ahlihinna, waoweni hao kwa idhini ya mabwana zao. Ndio maana akaandika mawalihinna, wale wanaowamiliki. Waatuhunna utu ujurahunna, na wapeni mahari yao, muhurahunna bil maarufi, kwa njia inayokubalika kisheria, yani kwa wema, min ghairi matalin wa naqsi. Kuna neno hilo matal. Matal ni ile unamuahidi mtu kesho, akija kesho, akija kesho, maratan baada maratan. Unaahidi kumpa mtu kitu, lakini kila akija anamwambia kesho, kesho. Lakini matal ni hasa ni kule kuacha kutekeleza deni pamoja na uwezo aliokuwa nao mtu, ndio hasa matal. Kuacha kutekeleza deni pamoja na uwezo aliokuwa nao. Akija bwana njoo kesho, yani anaahidi kutekeleza mara baada ya mara, lakini kila akija ndio pasi na kuacha kutekeleza na wanaksi na kupunguza. Wapo watu wanafanya hivyo mahari mpaka mwanamke anazeeka, ana jukuu na mjukuu naye ana jukuu, hajalipwa mahari yake mpaka akija kufa mume panaulizwa anadai mahari yake huyu ya shilingi 5, shilingi 5 mwaka 50 huko mtu hajalipa. Sasa sijui niliulizwa swali kama hilo. Sasa mtu alioa kwa shilingi 5 hajalipa, sasa hivi unafanyaje hiyo shilingi 5 ya zamani? Labda watu wa benki waulizwe shilingi 5 ya mwaka 1950 huko tuna sawa sawa na sasa hivi shilingi ngapi? Kwa sababu sasa hivi shilingi 5 hata pipi ya kifua upati shilingi 5. Mtoto wa nasari anakuja unaanza kumpa 1000. Sasa hiyo kusema kweli sio tabia nzuri ya kuchelewesha mahari. Tena hawakuwaoa wenyewe hao wanawake wawe muhsanati, wenye kujihifadhi. Hii muhsanatin, wenye kujihifadhi, bimaana afifat. Unaona maana nyingine ya muhsanati, afif, afaif, yani ni wale wenye kujihifadhi na zinaa, ndio woe. Hiyo ni hali. Ghaira musafihati, wasiokuwa wenye kuzini, si wenye kuzini. Hii ghaira musafihat, si wenye kuzini na kila mtu. Ndio maana yake hapo anakuambia shekhe, zaniyatin jahara, wenye kuzini wazi wazi, yani anazini na kila mtu. Sasa usioe huyo, usioe mwenye sifa hiyo. Ndio ghaira musafihatin, wasiokuwa wenye kuzini na kila mtu.
Wala mutakhidhati akhdan, wala si wenye kuzini na wanamume maalum. Wala mutakhidhati akhdani, wala si wenye wale kuwafanya wapendwa maalum, wapenzi maalum, si wenye kuzini na wanaume maalum. Akhdani ni jamu ya khidn. Khidnu huwa sahibu wasadiqu, walmuradu bihi hahuna man tattakhidhuhu almar'ata sahiban laha lirtikabi alfahisha maa. Yani khidn ni mwanamke maalumu, mtu anazini naye kwa siri. Ama huyu hawa musafihina ni wale wenye kuzini na kila mtu, lakini akhdani hawa wale wenye kuzini na mtu maalum kwa siri. Mwenyewe anamuita boyfriend, ana boyfriend wake maalum. Hao wote usioe design hiyo. Zamani katika jahilia huko ilikuwa mtu ana wale wanawake wanaozini na kila mtu wanaweka bendera fulani katika vibanda vyao kuonesha wao ndo wenye kazi hiyo. Kwa hivyo mtu akiona kile bendera tu anaingia humo. Alafu kulikuwa wengine hao ndo wanajifanya wa watu wakubwa, wanajiheshimu, ana mtu wake maalum wa kuzini naye. Hawa ndio akhdad. Hao wote wametoka katika kuwaoa, sifa za kuwaoa. Kwa hivyo akhdani anasema akhillau yaznuna bihinna sirran, akhillau, wapenzi wanaozini nao kwa siri, hao ndio akhdani. Kwa hivyo hapo natakiwa wale muhsanat wenye kujihifadhi, afifat. Fa idha uhsinna, basi wanapoolewa. Maana nyingine ya ihsani ya kuolewa, ya ihsan, maana al-ihsan huna azawaj. Fa idha uhsinna bizawaj, wanapojihifadhi, wanapohifadhiwa kwa kuolewa. Kwa hivyo fa idha uhsinna, basi wanapoolewa, tunazungumzia wajakazi hapo. Wanapoelewa hao wajakazi, wanapoolewa, mtu kishaoa mjakazi, ndio shekhe anasema zuwejna, kuolewa. Wa fi qiraati bil bina'i lil fa'il fa idha tazawwajna, yani watakapo ya kwanza kuolewa na hii bilbina'i lil fa'il ataka fa in ataina bifahishatin, wameolewa kisha wakafanya uchafu wa zinaa, ndio fahisha hapa. Neno fahisha maana nyingine inakuwa zinaa, mara nyingine inakuwa na maana nyingine ya maasi tu. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Fahsha hapa maasi, Mungu Mwenyezi Mungu haamrishi maasi. Kwa hivyo mara nyingine neno zinaa linakuja zinaa khas kama hapo. Fa in ataina bifahishatin, basi wakifanya uzinzi. Kwa hivyo hapo neno fahisha ni maana ya zinaa. Tunazungumzia mjakazi hapo. Sasa huyo mjakazi mtu amemuoa lakini amefanya uzinzi. Fa in ataina bifahishati, basi wakifanya uzinzi, uchafu wa zinaa. Tumesema mwanamke muungwana akizini na ikathibitika kwa ushahidi wa watu wanne wanamume walioona, adhabu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Sasa huyu mjakazi si muungwana, imethibiti kwa ushahidi kwamba amefanya zinaa, atapigwa mawe mpaka kufa. Ndio Mwenyezi Mungu analeta hukumu, kwa sababu huyu ni mpungufu, huyu si muungwana, huyu ni mjakazi. Fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min aladhab, basi ni juu yao hao wajakazi waliozini na ikathibiti kwa ushahidi adhabu yao, Nusu ya ile adhabu ya waungwana. Sijui imeeleweka. Sasa kama nusu ya adhabu ya waungwana, muungwana ambaye mwanamke asiyoolewa adhabu yake ni nini? Fimbo 100, mijeledi 100 mpaka kufa. Huyu atapigwa 50, kwa sababu mawe haina nusu. Kumpiga mtu mawe hakuna nusu. Kwa hivyo tunabaki katika fimbo 50. Ieleweke hivyo, kwa sababu muungwana si anapigwa mawe mpaka kufa. Sasa nusu ya adhabu ya muungwana tunachukulia ile ya yule ambaye kabla hajaolewa, atapigwa mawe mpaka atapigwa fimbo 50. Ndio makusudio hapa, ieleweke vizuri. Ndio hapa anasema fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati alharair alabkar. Unaona idha zanain, basi ni juu yao hao wajakazi hiyo adhabu ni nusu ya ile adhabu ya waungwana au wale ambao hawajaolewa, ndo al-abkar min al-adhabi, katika adhabu. Kwa hivyo hapa anasema al-had ndio adhabu yenyewe, fayujladuna 50, watapigwa mijeledi ya ufimbo 50, wayugharabna nisfa sana, na watapelekwa mbali ugenini huko nusu mwaka, kwa sababu yule muungwana tumesema mwaka mzima. Wayuqasu alaihinna alabid, na patapimwa juu ya hao mtumwa wa kiume, mtumwa mwanamume, abid, watumwa wanamume, patapimwa juu ya hao. Ikiwa mjakazi nusu yake ni fimbo 50, basi na mtumwa mwanamume, kwa sababu mjakazi ni mtumwa mwanamke, mtumwa mwanamume ni fimbo 50, ndio sasa patapimwa juu ya hao. Wala yuj'alu al-ihsanu shartan liwujubi al-hadd, wala haifanywi ile ihsani, yani kuwa muungwana ni sharti ya kuwajibisha adhabu, bal liifadati annahu la rajma alaihinna aslan, bali ni kuleta faida tu kwamba hakuna kupigwa mawe juu ya hao wajakazi asli kabisa kabisa. Dhalika, hilo la kuoa mjakazi hilo ndio maana dhalika, ai nikahul mamlukati inda adami taul, hilo la kuoa wajakazi wakati wa kukosekana mali ya kuolea. Liman khashiya al'anata, kwa yule mwenye kuogopa zinaa. Liman khashiya, liman khafa al'anata azina, minkum, miongoni mwenu nyinyi. Wa asluhu almashaqqatu, na aslu ya neno al'ana ni mashaka, ni ugumu, taabu. Sumia bihi azina, imeitwa hilo neno al'anata kuwa ni zinaa, liannahu sababuha bilhaddi fi dunya, kwa sababu hiyo zinaa ndio sababu ya adhabu katika dunia, na adhabu ni ngumu. Waluqubati, na sababu ya mateso katika dunia vile vile, fil akhirah, waluqubati fil akhirah, na mateso huko akhira, ndio ikaitwa anat, yani minkum, miongoni mwenu nyinyi. Kwa hivyo yule anayeogopa kwamba atatumbukia kwenye zinaa, basi afadhali akimbilie kujiwahi kuoa kwa hawa wajakazi. Anayeogopa. Wasiogopa je, ndio anasema bikhilafi man la yakhafuhu min al-ahrar fala yahilla lahu nikaha, kinyume cha yule asiyoogopa kuoa katika waungwana, si halali kwake kumuoa huyo mjakazi. Wakadha man istataa taul, Saula hurratin, na vile vile mwenye uwezo wa mali ya kumuoa huyo muungwana, lakini kaamua tu kwamba hataki kuoa, hakuna ubaya kwa sababu ana uwezo wa kujizuia huyu, kwa sababu ana uwezo wa kujizuia. Wa alaihi Shafi'i, na juu ya hayo ndio amesema Shafi'i. Wa kharaja biqaulihi min fatayatikumul mu'minat, na wametoka kwa kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema katika wajakazi wenu waumini. Wametoka nani? Alkafirat, makafiri tumewatoa, usiwaoe hao. Fala yahillu lakum, fala yahillu lahu nikahaha, si halali kwake kuwaoa hao makafiri. Wala wa adam wa khafa, yao alikuwa hana chochote na akaogopa. Wa antasbiru, na mkisubiri mkivumilia, an nikahi almamlukati, kuachana na kuwaoa vijakazi hao mkavumilia, khairul lakum, ndio bora kwenu. Yani ukavumilia kwamba kumuoa mjakazi ukaacha ukavumilia mpaka upate pesa, khairul lakum, ni bora kwenu. Kwa sababu gani? Lialla yasira alwaladu raqiqan, ili asije kuwa mtoto ni mtumwa. Kwa sababu ukioa mjakazi ukipata mtoto mtumwa, anamchukua yule bosi yule, anamiliki mtoto na mkeo, kwa sababu wote ni wajakazi watupu. Kwa hivyo inakuwa kazi ya bure. Ukizaa na mjakazi, yule mtoto anachukuliwa na yule anayemiliki mjakazi, wewe huna ruhusa. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi sana wa kusamehe tena mwenye huruma. Bitausiati fi dhalik, katika kufanya ukunjufu katika hilo. Kwa hivyo hapa aya inazungumzia asiyeweza kuwa na mali ya kuolea awe mjakazi, lakini kuvumilia ni bora zaidi kuliko ni kuoa mjakazi. Wallahu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma ahli al-qutr untha wa dhakar, rabbi waffiqna wa waffiqhu lima tartadi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahظى bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirr bir ridha minka al-uyun, qad 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir istur anta akrama man satar, wa salatu llahi taghsha al-mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala as-sahbi al-masabih al-ghurar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.